Unatazama, hii ni Winnipeg Swahili TV.
Basi mpendwa, nitakuomba uendelee kwanza kujiunga na Winnipeg Swahili TV na kuendelea kushare na Winnipeg Swahili TV. Kwa wakati kama nao ni wakati mzuri tena ambao ninakwenda kukaribisha usubscribe kwa channel yetu ili tuweze kuwa tunakuletea mambo mazuri. Hapo kuna kidude ufinye na utaweza kubarikiwa. Basi share na ujumbe huu. Leo tunakwenda kuangalia kile kilichotendeka kwenye mji ama huko kwenye mpaka wa Kamanyola na Rwanda, Kongo na Rwanda, ambapo kweli M23 wamepigwa mpaka wakakimbia wakaacha mpaka peke yake. Sasa kwa hivyo ningependa kukaribisha uone video hii wewe mwenyewe ujionee, maana Waswahili walisema kuambiliwa kuna uongo. Lazima usikie mwenyewe uone kile ambacho watu wanazungumzia. Kuna wale wanaongea uongo, lakini ukweli ni kwamba mambo ni hayo hayo. Kweli mambo ni hayo hayo. Unaona? Na wakati mmoja najua watu wanapoambiwa, watu wengine wanasemeshwa kuliko wasemeshe ukweli mambo ambayo yanaendelea kwenye vita. Najua kwamba kuna wale kabisa hawawezi kufurahia kwa sababu kuna wale matretre, wale wasaliti ambao tayari walishakula hongo, walishakula rushwa, ambao hawataki tena, wanabaki tu pale kuendelea kuchanganyisha vitu. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba kuna vitu vinaendelea kwenye shamba la vita ambavyo hauwezi kuelewa, lakini sisi watangazaji tunatafuta huku na huku. Kumbuka hii ni Winnipeg Swahili TV, na uendelee kusubscribe, endelea kutufata, endelea kufuata channel zetu, endelea kusikiza kile ambacho tunakuletea. Nitakwenda kukupatia video na wewe mwenyewe utaiona, utaona kile ambacho kiliendelea. Vijana wametembea mpaka mpaka wa Rwanda, yaani hapo hakuna mtu, hakuna M23, hakuna tena mtu, yaani watu wamekimbia, wametoka, yani wamekimbizwa milimani ambapo walienda kuchokoza wazalendo. Wazalendo wakawaleta mbio, waliwaleta spidi za ajabu mpaka jinsi waliwafikisha pale kwenye wali, mpaka wakakimbia kabisa. So kwa hivyo mpendwa, nataka kuambia kwamba vijana wana nguvu, ila tunaomba tu rais na tunaomba watu mujitoe ili kuweza kusapoti wazalendo. Saidia mzalendo ili tuweze, unajua kuishi kwenye nchi za ukimbizi. Tumeona wandugu zetu sisi wanaishi kwenye nchi za ukimbizi sasa kule Burundi. Mvua inawatesa, magonjwa. Je, tunaweza kufurahia maisha kama na hayo kweli? Hapana, haiko ndio maisha ambayo tunayaomba tena. Tunataka Mungu atusaidie, nchi yetu irudie vizuri, Kongo itabaki moja na haitawahi kugabulika. So kwa hivyo mpendwa, acha tukuwakaribishe uende kuangalia hii video wewe mwenyewe, uangalie wewe mwenyewe na utasikia vijana jinsi wanavyozungumza. Basi karibu, acha nikuachie kwa muda huu uweze kusikia kile ambacho vijana wenyewe walikuwa wanatembea kabisa, wana ile watu tunaitaga kuda bagala. Wanatembea na raha, wanakula raha wakizungumuza, wakitembea, wanakuambia hata uhitaji mpaka, hauhitaji pasiporo, hauhitaji hata CPGL, unavuka tu kwa sababu kulikuwa wazi. Lakini shida ni kwamba yenye mimi nimeona wapendwa, ni kwamba tungekuwa na nguvu, wala tungekuwa sana serikali ingekuwa itusaidie ili iweze kuleta sasa kama mahali kama hapo, wakati tunawasukuma vile, kuna baki jeshi pale ambayo itabakia pale ili kuweza kuchunga ule mpaka usiingiliwe tena. So kwa hivyo endelea tu kuvumilia, endelea kuangalia video hiyo, na acha nikuambie mpendo, wakati ambapo utakwenda kuangalia video hii pia, kwa sababu pia tunatafuta ili tuweze kupata kile ambacho tutakuletea. So kwa hivyo usikose kusubscribe kwenye Winnipeg Swahili TV, usikose kutulike, usikose pia kucomment. Unaweza pia kujiunga pamoja nasi kama mambre ili tuwe tunazungumza kwenye Winnipeg Swahili TV. Basi barikiwa, Mungu akubariki. Tunaendelea kuwa pamoja. Kumbuka mimi ni mtangazaji wako Pastor Solomon Baleke kutoka hapa jijini ambapo tupo. Mungu akubariki. Pamoja tuendelee kufuata video hiyo.
Déjà saa hii munaona tuko ku frontière, venye frontière baisha kimbia, Hakuna mwenye kwa anakuuliza madocuments, ni kukuya unapita unaingia Rwanda. Sasa hivi mnaiona tuko ku frontière Rwanda pale, Rwanda pale, hakuna kukuuliza hata vitambulisho déjà, na mwe muko mnaviona vitu vinaharibika.
Nadhani mumejisikilia wenyewe wapendwa, eh? Ndio vitu viko hivi.